Mtoto wenu ambaye sasa amerudi nyumbani, back to the ancestors, mulitupea atumikie sio tu Bondo na Siaya, lakini Kenya na Afrika, na ametutendea na tunawashukuru. Asanteni sana. Ya tatu, rambirambi zangu na pole pia kwa wana ODM wote ambao wako hapa. Asanteni kwa kutupa kiongozi ambaye amesaidia kuunganisha hii nchi. Asanteni sana. La mwisho ni kuombea ndugu yetu atembee safari ya amani. Mungu amuongoze kwa safari hii yake ya mwisho. We shall miss you, Jakom. We shall miss you. We shall miss you as a friend, a brother, and a leader of this nation. We shall miss your insights. We shall miss your thoughtfulness. We shall miss your wisdom. And we shall miss your laughter. Your deeds will live long, as I said, and we will remember. And I pray we remember those deeds and the actions that we shall live emulate.
Kama hutaki toka hapo.
Before I call the next speaker, let me also acknowledge the condolences of Senator Moi, Gideon Moi. He has not been able to come here. He was at the airport with us when we were receiving the remains of our leader. Today, he has some inconvenience. He could not make it. Senator Gideon Moi sends his condolences. Allow me now, for fellow mourners, to invite the second last speaker of the day, a very close friend of our late leader who is lying here. They have walked a long journey, and it is my pleasure to call one of the most decorated sons of Africa, the former president of the Federal Republic of Nigeria, His Excellency Olusegun Obasanjo. Mr. President, you're welcome.
Your Excellency, the President of Republic of Kenya, my dear brother, Dr. Ruto, my dear sister, Your Excellency, Ida Odinga, my dear brother, Your Excellency, former President of Republic of Kenya, President Kenyatta. Let me stand on the protocol that has been well established since.
Thank you very much. Thank you very much. Asanteni sana. Asanteni. Mpango ya housing, mpango ya universal health coverage, mpango ya elimu, mpango ya kilimo, mpango ya masomo yalikuwa sambamba na sawia na sawa na yale nilikuwa nimepanga.
Rudia. Nitakumwagia hii ni moto. Nitakumwagia hii ni moto.
It is just a student and his teacher. And that is why I can now reveal here today that immediately after the election, a few months,
Raila alimshinda kikura, yeye akashinda Raila kiakili.
and there are witnesses sitting in our midst today, I look, nataka nikushughulikie kwa sababu wewe, you have made a huge sacrifice for our nation. You have made a huge contribution to our nation, finance of Kenya. Today, inflation has come down to 4% from 9.6%. Exchange rate has come down from 165 to 129. Today, our inflation, I have said, exchange rate, our interest rates have come down, and Kenya is now the sixth largest economy in the world.
Bwana ameenda kufanyia watu kampeni tena.
Wengine waliniambia ya kwamba hatoshi kwa sababu anatoka mahali fulani. Nikasema nitamfanya waziri nione what is going to happen. Na leo we have seen what has happened. I am very proud of the decisions that we have made. And so are all the other ministers that we are now joined together in this administration.
Kwa Njeri. Bwanje buli kubili iye.
Mimi nataka niwaeleze ndugu zangu,
Bwanje buli kubili iye. Uno buli kubili iye.
najua ya kwamba mimi ni kiongozi wa chama ya UDA ya Kenya Kwanza, lakini mimi nataka niwahakikishie wana ODM, kulingana na matakwa ya Baba, because Baba believed in political parties, he built the largest political party, ODM. I want to tell you, we will respect ODM. We will support you to hold ODM together. ODM must be strong as we go to 2027, because that is the way we are going to have a strong government. Political parties are the foundations of any meaningful democracy. And therefore, the future of ODM, the strength of ODM, the well-being of ODM matters a great deal to me, because that is how we are going to have a strong nation, by having strong, vibrant, national political party. Kitu mimi nataka niwahakikishie kwa mapenzi ya Mungu, ODM will either form the next government or be part of the next government. Ile kitu siwezi kukubali, ile kitu kwa heshima ya huyu shujaa wetu, ile kitu siwezi kukubali, na nitafanya juu chini, Mungu anisaidie, ni wale ambao wanataka kung'oa chama ya ODM na kwenda kuchezea karata ya upinzani kule nje. Hiyo haitawezekana.
Muna support ni
Mimi nataka niwaeleze hivi. Baba, we consulted with him very often, but the last 1.5 months were very difficult times, because every time I met Baba, he was the people's president. Na kwa hivyo apatiwe heshima ya kutoshana na rais.
Ndugu zangu, together with all the other people who worked with Baba, to this community upon which I have agreed with him. Asanteni sana, poleni nyinyi wote, rest in peace. Raila Amolo Odinga, our leader, our brother. Thank you very much.
Naomba tumpongeze rais kwa makofi tafadhali. Thank you, Your Excellency.
Let us pray. Our Lord, we want to thank you for starting with us and ending with us.
Tuongozwe na clergy. After that, we shall have the caskets, followed closely by the family and His Excellency the President. So, if I may kindly request the family, we may begin to make our way so that when the casket is being loaded, we are ready to get into the vehicles and proceed.
Nyikwa Ramogi Ajwang', akwayou gi muolo ni mondo wabed abeda kama wantiere no, wang'i proceedings e TV, wawe mondo familia odhi kendgi nikech kata tin ok wanyal chopo wate. Akwayou akwaya gi muolo nikech wan joma wangwana, wabed abeda uru kama wantiere, wawe mondo gin gidhiyo, wan wang'i proceedings e TV. Akwayou mana gi muolo, akwayou gi muolo kabisa. Akwayou gi muolo nyikwa Ramogi Ajwang'. Wabed abeda uru gi kwe mondo wa follow the proceedings e TV. Uwinjo gima min piny owacho, odwaro mana kwe makende. Omiyo wakonye uru bedo gi kwe odiochieng' ma kawuono.
Tafadhali tutulie, tupeane nafasi kwa familia pamoja na msafara wa Mheshimiwa Rais na vile vile.
Naam, imekuwa ni hafla ndefu ya mazishi ya mwenda zake aliyekuwa Waziri Mkuu Raila Odinga. Na mwili unapoanza safari ya kuelekea katika eneo ama makabali ya Kang'o Ka Jaramogi, tutakuwa tunafanya machanganuzi au uchanganuzi wa pamoja na runinga zote chini ya mwavuli wa Royal Media Services. Nikiwa nikiongoza kikundi hiki, mimi ni Stephen Leto.
Nami Walter Nyambaga.
Nami ni Jenga Wambui kutoka runinga ya Inooro.
Naam, hapa mimi ni Laura Otieno.
Nami ni Emmanuel To.
Naam, hicho ndicho kikosi tulicho nacho hapa, na kule katika makabali ya Kang'o Ka Jaramogi tunaye mwenzetu Seth Olale ambaye amekita kambi hapo kutoka asubuhi, maandalizi ya mwisho ya kaburi yake hayati Raila Odinga, na tumekuwa tukiona kwamba mengi yamezungumziwa. La mno zaidi ni hotuba tu ya hivi punde ya Rais William Ruto akielezea mchakato wa serikali na mchakato wa familia wa dakika za lala salama za kumwokoa kinara wa ODM na aliyekuwa waziri mkuu Raila Odinga. Tusikize kutoka kwa Njenga kutoka runinga yetu ya Inooro TV.
Naam, Leto, kama umegundua, wakati ambapo Rais William Ruto alikuwa anahutubia pale wakaaji, alipoguza mambo kuhusu na dakika za mwisho za mwenda zake Raila.
Odinga, watu walikuwa wamenyamaza sana ukilinganisha na wale watu ambao walikuwa wamezungumza pale mbeleni. Watu walikuwa na ile hamu ya kutaka kujua ni nini haswa ilifanyikia baba, ni nini haswa ilifanyika, kwa sababu kumekuwa na mambo mengi ambayo yamekuwa yakienda katika mitandao ya kisasa, lakini hakuja kuwa na ile formal communication pale ya kueleza wananchi, na nahisi kwamba President William Ruto amechukua nafasi hii na akaweza kueleza wananchi, na hata ukiangalia sasa hivi wanapopeleka mwili pale katika Kang'o ka Jaramogi, wananchi wanaonekana ya kwamba roho zao zimeweza kuridhika kutokana na zile habari ambazo zilitoka kwa familia. Na tukiongea hapa na Walter Nyambaga kutoka pale runinga ya Ramogi, tukianza pale asubuhi, uliona wananchi walifika huku mapema sana, kuna wenye wamelala huku. Sijui ambapo tunapomalizia hii hafla, unaona ni kana kwamba wameweza kuridhika na kumwomboleza mwenda zake. Kwako Walter.
Asante Jenga. Jambo muhimu ambalo rais amelizungumzia kwa wale wenye wanafuatilia kwa ukaribu mambo ya siasa ni urafiki yenye alikuwa nayo na kigogo wa siasa Raila Odinga walipoanza chama cha ODM, alafu mwishowe wakawa wamekuwa na msimamo tofauti, alafu mwishowe sasa la muhimu ambayo huenda ikaleta gumzo chungu nzima ni uchaguzi utakaokaribia, usimamo wa ODM na wale wenye huenda bado wana hisia kwamba ODM huenda watakuwa na mwaniaji wa kiti cha urais ama ugombea rais. Alafu la mwisho pia huo katika urafiki yenye amekuwa nayo na Raila Odinga ni wale wenye walianza nayo ikiwemo mlinzi wa Raila Ogeta. Alafu la muhimu sana wale wenye wamekuwa karibu na Raila Odinga kama wanasiasa wenye wamesisitiza kwamba mwishowe bado watabaki kuwa kwenye serikali ya Kenya Kwanza, na wao wanaitwa experts. Experts ni wale wajuzi. Kwako ni nini ilikuwa jambo muhimu sana lenye utatoka hapo ukisema kwamba wenyewe watu wa Nyanza huenda wakawa na msimamo dhabiti ama huenda watalegeza kamba kwa kufanya kazi na serikali?
Naam, asante sana Nyambaga kwa Kiswahili chako mufti, pamoja na Njenga. Bila shaka wale wataalamu akiongozwa na John Mbadi, waziri wa hazina ya kitaifa, wamekuwa wakitetea serikali ya broad-based, sijui kama tunaita serikali ya mapana na marefu, serikali jumuishi unavyosema. Na bila shaka tumeona siasa zile za ODM, chama cha ODM zikitanda hapa, wale ambao wako ndani ya serikali kwa sasa, mawaziri watano wakiongozwa na John Mbadi, Ali Hassan Joho, tumemwona pia Askul, waziri kutoka kule Turkana, pamoja na wengine Oparanya na wale ambao wanasimamia serikali hii wakitetea serikali vikali. Lakini tumeona pia ule upande wa ODM ambao umekuwa ukipinga ushirikiano huu kati ya ODM na serikali ya UDA wakiongozwa na seneta Sifuna, ama katibu mkuu wa chama cha ODM Edwin Sifuna, wakisema kwamba lazima chama cha ODM kitafute, kianze kusikiza wananchi upya ili itoe mwelekeo safari hii, kwa sababu sasa mambo yamebadilika, kiongozi aliyekuwa ameondoka, na sasa kuna uongozi mwingine tofauti ambao unaongozwa na kinara ama seneta wa huko katika kaunti ya Siaya Oburu Oginga. Kwa hivyo Laura, sijui kulingana na wewe, kwa mtazamo wako, chama cha ODM kina uwezo wa kuendelea kuimarika hata zaidi baada ya mazishi ya Raila Odinga, na unaonaje mustakabali wa taifa kutoka sasa?
Na mto kwa sasa haieleweki kabisa, maanake tumeona kama kumekuwa na semi tofauti kutoka kwa viongozi mbalimbali wa chama cha chungwa. Kwa hivyo ni muda ambao tutasubiri kwa muda fulani kuona iwapo chungwa litaendelea kuwa na sukari ama litaingia shubiri. Kwa sasa naona kama ni mapema Zaidi kujua mustakabali wa chama cha chungwa. Kwa hivyo ni jambo ambalo tunasubiri, lakini pia kando kile ambacho kile tumeona rais akizungumzia ni ameguzia zile siku ambazo alikuwa mwanachama wa ODM, akikumbuka vile ambavyo walikuwa na ushirikiano wa karibu na kinara wa chungwa Raila Odinga na vile ambavyo wamekuwa na shughuli mbalimbali, lakini pia kumekuwa na semi nyingi za kisiasa ambazo zimesheheni hapa Njenga. Tulimuona seneta wa Narok pia Ledama Olekina akizungumzia mengi. Mwenyekiti wa chama cha ODM pia Gladys Wanga alikuwa na semi kali kweli kweli. Pengine ni kipi ambacho umeona kinajiri kutoka upande huu?
Nimeona pale wakati ambapo Sifuna alikuwa anazungumza ameweza kurudi nyuma kidogo siku kadhaa pale siku ya tarehe 22 mwezi wa Septemba ambapo kinara wa ODM Raila Odinga alikuwa na mkutano na wanachama wa ODM. Tunaweza sema ya kwamba hii ndio ilikuwa mara yake ya mwisho kuonekana mbele ya watu akihutubia wanachama wale, na anasema ya kwamba baba alizungumza kwa kina na akaweza kusema ya kwamba yeye anachosema ni ya kwamba
Mzinga 47. Basi tutaweza kuwa na kipindi kifupi cha kuweza kutafakari na kuweza kumwachilia Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kwa kunyamaza kwa dakika moja. Muda huo unaanza hivi sasa. Asanteni sana, tutaweza kupata Long Rivale.
Wako. Hapana, akianguka hapo. Wewe unaona chenye anafanya ni mzuri. Hivi ndio unalea mtoto.
Basi nitapisha kanisa liweze kuendelea na shughuli zao za maombi, kisha baadaye kuweza kuweka mchanga.
Let us pray. Lord, have mercy upon us. Christ, have mercy upon us.
Kaa pande ile. Kaa pande ile.
Then I heard a voice from heaven say, "Write, blessed are the dead who die in the Lord from now on. Yes, says the Spirit. They will rest from their labor, for the deeds will follow them." Therefore, trusting in God's abundant provision of grace and his gift of righteousness through the person of Jesus Christ, we give the spirit of our brother Raila Amolo Odinga, here departed, into the everlasting arms of God to take him to himself while we commit his body to the ground.
Resurrection to eternal life through Jesus Christ our Lord, who shall change our perishable body to that it may be raised, strength which he exerted in Christ when he raised him from the dead and seated him at his right hand, far above all rule and authority, power and dominion, forever and ever.
Kama hapa ndio kumejaa hivi. What about?
They are before the throne of God and serve him day and night in his temple. And he who sits, they hunger, never again will they thirst. The sun will not beat the throne, will be either shepherd. He will lead them to springs of living water and will wipe every tear from their eyes. As our Savior had taught us, so we are bold to pray. Our Father in heaven, holy be your name. Your kingdom come, your will be done on earth as it is in heaven. Give us today our daily bread. Forgive us our sins, as we forgive those who sin against us. Lead us not into temptation, but deliver us from evil. For thine is the kingdom, the power, and the glory, now and forever. Amen. Now I will ask the family and His Excellencies to come and pour also.
Basi hivi sasa familia ya Mheshimiwa Raila Odinga wakiweza kujongea ili wakaweze kuweka mchanga.
Asanteni.